Citizen.
Na mtazamaji, naye gavana wa Isiolo Abdi Guyo sasa anasema kuwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma haina ushahidi wowote wa kuagiza akamatwe na kufunguliwa mashtaka kuhusiana na madai ya utekaji nyara na wizi wa kimabavu. Gavana Guyo anasema kuwa katika hoteli ya Outback iliyoko Maanzoni kama inavyodaiwa, huku akimtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutoa kanda ya CCTV anayodai ilimnasa katika hoteli hiyo. Stephen Leto alizungumza na Guyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siku moja baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kutoa maagizo ya kutiwa mbaroni kwa gavana wa Isiolo Abdi Guyo,
Sijui kama alikidnapiwa.
gavana huyo bado yuko huru. Akizungumza na runinga ya Citizen katika afisi yake hii leo, Gavana Guyo amekosoa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kutoa maagizo hayo kwa tuhuma za kumteka nyara mpinzani wake Abdirahman Mohamed aliyekuwa katika mkutano wa wawakilishi wadi katika kaunti ya Machakos.
Mashtaka ambaye iko mbele yetu, ningependa kusema ni mashtaka ya kisiasa. Mimi sijahusika kutumia kimabavu kuiba mtu, because robbery with violence ni mtu ambaye anatumia mabavu kufanya nini? Kuiba mtu.
Hapo jana, mkuu wa mashtaka ya umma alidokeza kuwa ushahidi kupitia kanda ya CCTV kutoka hoteli ya Outback Maanzoni ilimnasa Gavana Guyo katika hoteli hiyo akitoa amri kwa Abdirahman kutupwa kwenye gari na kuelekezwa Ruai. Hata hivyo, Gavana Guyo amezitaka afisi za DCI na ODPP kuweka wazi kanda hiyo ya CCTV, akisisitiza kuwa siku hiyo alikuwa katika shughuli za kibinafsi katika kaunti ya Nakuru.
Hiyo siku mimi nilitoka Nakuru nikaelekea kwangu straight, na nafikiri kama nilikuwa Outback, ni jukumu ya ODPP aweze kuonesha Wakenya CCTV ya kuonesha mimi nilikuwa hiyo Outback, ama CCTV ya expressway ya kuonesha gari langu nilitumika kupitia wapi, expressway kuelekea wapi, kwa sababu expressway iko na nini? Iko na CCTV.
Hadi kufikia sasa, DCI bado hawajatoa makucha yao kumkamata Gavana Guyo hata baada ya afisi ya ODPP kutoa amri akamatwe. Kimya hiki kikizua maswali zaidi.
But sasa hivi vile tunaongea tuko na court order against our arrest, against harassing us until the case is heard and determined by the High Court of Kiambu.
Juhudi zetu za kupata kanda ya CCTV kutoka kwenye hoteli hiyo ziliambulia patupu, huku Gavana Guyo akisisitiza kuwa mahakama tayari imempa afueni ya kutotiwa mbaroni. Stephen Letoo.